Nikasema kumbe, ila kuna kipindi kumbe tunakuwa, alafu baadaye Mungu anasema wewe naye mjinga tu, ngoja nikusaidie. Sasa hivi angalau tunasaidiwa. Angalau sasa hivi tunasaidiwa. Mtu mmoja aliwahi kusema milioni 5 yako ya kwanza maishani utaipata kwenye mshahara. Labda ukisoma utalipwa milioni 5 utaishika. Milioni 20 yako ya kwanza au milioni 30 utaipata kwenye ujuzi. Kama unaweza kupiga kinanda, wewe ni mtu wa kurekodi manini, ule ujuzi ulionao unaweza siku moja ukapiga dili moja ukakupatia milioni 20 au 30 pap kwa mkupuo. Anasema lakini milioni 100 na kupanda yako ya kwanza ukitaka kuishika utaipata kwenye mali na uwekezaji. Ukiwa na mashamba mengi, labda maardhi mengi, kuna siku mtu anaweza akaja amepaparuka shamba moja akalinunua milioni 200 ukawa umepata. Kwa hiyo angalia unataka ushike shilingi ngapi, ya mshahara, ya ujuzi au utafute ya mali ambayo siku zikizaa zimezaa na mambo yameenda vizuri. Nilikapenda hapo kasentesi. Jambo la nne tunapoelekea mwisho, kujenga. Alisema hakuna kuhamishwa. Familia bora, watoto wako vizuri, kuna akiba. Hebu fikiria, kuna kijana yuko hapa mzee, ana mke wake, katoto kako vizuri, anakalea vizuri, maadili yapo, alafu ana akiba. Shida ikitokea anasovu. Una baba ambaye kakiatu kakiisha ananunua, chakula kipo, wageni wakija wanakula tu. Baba sio kwamba akipita anaona ni wengi, sura inamkunja hiyo, ameivuta eti nini, eti nilikuwa nina jipu. Kumbe sio jipu, ni wivu tu na maisha yamekuwa magumu. Sasa baba yuko vizuri, kajamaa kako vizuri, kuna kijana fulani, chakula kipo, benki kuna ka pesa kiasi fulani, chakula na nini kipo, alafu sasa kamejenga, kanaishi kwake. Amesema kwamba kujenga, hakuna kuhamishwa, hakuna kuvamiwa, hakuna wasiwasi. Yaani kamejenga. Ukimaliza kuweka akiba zako na nini, kwa nini usiseme ngoja nitafute niwe na kwangu? Anasema kujenga, Hesabu 32:24, basi jengeni miji kwa ajili ya watoto wenu. Sikuwahi kufahamu hii vizuri mpaka yule bwana wa Adamu mkurugenzi aliyefariki, alafu akamuuliza mama, tunazika wapi? Nyumba aliyokuwa anaishi ni mtu mkubwa, kumbe ile nyumba ni ya shirika. Kwa hiyo anapotoka inabidi atoke aingie mkurugenzi mwingine. Sasa yeye tunaweka wapi? Alichokuwa nacho ni makochi na ma TV, si ndio tunajua yale mafanicha. Wakamtolea, tunapeleka Musoma. Sasa Musoma wapi? Tutayabebaje haya? Je, kuna gari litabeba mwili wa marehemu na ndugu wa marehemu pamoja na haya mafanicha? Hayakuwasaidia, ni kama wanaanza tu, mama fulani nitunzie, mama fulani kaa na hilo, mama fulani kaa na hilo. Ndio nikajua kumbe ndio maana Biblia inasema jengeni miji kwa ajili ya watoto wenu, ili siku moja wasihamishwe. Watu wazima wameelewa na mambo mengine. Jitahidi sana unapojenga, weka kashamba na mambo ya